Aliomba radhi hadharani. Ni kitendo ambacho ni kigumu sana watu wa kawaida kukifanya. Kinahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu tu kutubu hadharani. Mimi alinigusa sana, na nina uhakika hata ninyi wajumbe mliguswa sana. Alikuwa amepewa adhabu ya miezi 18 karipio, na hakukataa kutumikia adhabu ile. Mpaka sasa ameshatumikia miezi 4, nafikiri 4 5. Sasa niliona ndugu zangu wajumbe wa kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa, chama tawala, chama chenye huruma, chama chenye mapenzi mema, chama dume, niwaombe ndugu zangu, kama itawezekana, kwa huruma yenu na kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yetu ambaye amekubali kutumikia adhabu yake mpaka sasa hivi miezi 4, tumsamehe. Mnasemaje wajumbe? Wangapi wanataka tumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza? Basi Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu Mangura, mzee wa mafaili, ndugu wajumbe wenzangu wa Central Committee na wajumbe wa NEC, kama nilivyotangulia kusema, ninaomba radhi sana kwa wajumbe wa Central Committee kwa sababu sikulizungumza hili jana, na nilijua nikilizungumza mkinikatalia lisingeweza kufika huko. Nimeona nipitie hii njia ya pembeni ya kulichomekea hili hapa, na ninajua wajumbe mmelikubali, tunawashukuru sana. Kwa hiyo kupitia kikao hiki Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amesamehewa rasmi.